RICKROSS nadhani unamfahamu mtazamaji RICKROSS. Bwana mpaka sasa anatueleza kuhusiana na mwili wake ama kuhusiana na unene wake. Kuna mademu wanazidi kumkubali sababu ana hela. Msanii huyu RICKROSS, video yake nimeiweka hapo mbele, nimeielezea kila kitu. Video pia nimekuwekea kuhusiana na jambo fulani ambalo huyu RICKROSS anatuelezea. Anasema bwana, yeye kipindi kile hana hela, mademu alikuwa anamkataa, anasema kwamba tumbo lako baya, tumbo lako kubwa, mnene wewe, mnono, hatukutaki. Hata show yenyewe hauiwezi, ukipewa show na piga kishoti kimoja. Lakini sasa hivi msanii RICKROSS anatuambia tokea apate hela basi hajawahi yasikia haya maneno kutoka kwa warembo. Anauliza sasa haya maneno yalipotelea wapi? Mbona siku hizi nikitaka kila pisi tu mimi inanikubali na kama kawaida naesepa nao. Bwana, full video ya huyu RICKROSS naye na maneno yake nimeiweka iko hapa mbele, wewe fika uitazame. Bwana, msanii RICKROSS, nadhani itakuwa unamjua msanii RICKROSS, wengi wanamuita RICKROSS. Bwana na jicheni lake huyu, cheni yake imeandikwa R2, utadhani Rolls Royce, kumbe ni RICKROSS. Sasa bwana, leo ana jambo fulani la kutuambia hapa. Huyu msanii RICKROSS anazidi kutuhimiza ya kwamba tuzidi kutafuta hela, tuzidi bwana, tuzidi kutafuta pesa, sababu yeye kuna vitu fulani alikuwa yani vitu fulani vilikuwa vinamkataa alipokuwa hana hela, lakini sasa hivi kashapata hela basi anasema mambo yako vizuri tu. Bwana huyu RICKROSS. RICKROSS kama humjui mtazamaji, picha zake na video nitakuwekea hapa uzidi kumwona jamaa fulani Mwamerika mzungu, lakini black, nadhani black American, wengi wakiwaita kama maniga. Jamaa fulani kibonge hivi, alafu anatumbo amejichora matatu. Ni tajiri huyu mwamba. Huyu mwamba ni tajiri sababu ana swimming pool. Swimming pool yake ni kubwa zaidi, ni swimming pool ya tatu duniani ambayo inafahamika kama kubwa. Yani ikifika ni upande wa ukubwa wa swimming pool, basi swimming pool yake inakuwa ya tatu duniani, inashika nafasi ya tatu duniani. Kwa hiyo ni kumaanisha ni mwamba ambaye ana hela na pia yupo na jet yake, ana private jet, ndege yake anayo, jumba la kifahari, mansion. Yani ni mtu tajiri. Ukiambiwa tajiri, basi matajiri wakiitwa, basi RICKROSS lazima atokezee. Yani matajiri wa dunia nzima huyu jamaa RICKROSS. Lakini kuna pahali fulani ana ubahili kidogo, yani ana ugumu fulani wa hela. Sababu kuna siku ngoja nikupe kistori kidogo kifupi chake, kistori chake kifupi. Kuna siku kuna miti yake pale nje ilikuwa imekuwa mirefu sana. Sasa akajisikia aweze kuikata tu ili atengeneze garden moja safi. Alivyoenda kukata ile miti ilikuwa miti 10. Akaenda kwa kutafuta watu waje kukata ile miti. Watu wakamwambia, bwana, ni milioni 1, dola milioni 1. Yani $10,000. Nadhani umeelewa hapo. Sasa utabadilisha kwa upande wa kwenu uone inakuja pesa ngapi. RICKROSS akasema kukata hii miti tu inakuja yani ilikuwa ni million 1 million dollars, $1 million. Sasa akasema kukata miti tu inakuja $1 million. Akasema basi ni peni niuzieni ile mashine ya kukata miti alafu nitakata mwenyewe. Sasa RICKROSS naye kidogo ana ubahili, japokuwa ni mtu amejaliwa na riski, lakini kidogo ana ugumu huyu. Bwana, nilikuwa nakupa kastori kake kafupi fulani ili niweze kukuchangamsha. Sasa turudi kwenye mada yetu ya kuwa msanii RICKROSS. Hapa kuna jambo hapo awali ama hapo mwanzo nimekutangulia kwa kukwambia kwamba kuna jambo fulani nitakwenda kuelezea jambo la huyu RICKROSS, sababu ana vitu fulani vilikuwa vinampiga chenga wakati hana hela, lakini sasa hivi ameweza kuvikabidhi vitu vile, kudili navyo yani ipaswavyo. Sasa RICKROSS sote kabisa tunafahamu RICKROSS ni mtu ambaye ni mnene alafu ana kitambi, ni mnono, ni mnene, kunategemea na lugha yako vile utanielewa.
Ni kibonge pia, wengine wanaita kibonge. RICKROSS anafanana kama vile DJ Khaled. DJ Khaled, unamjua DJ Khaled mtazamaji, yule aliyeimba Another One, wiu wiu wiu, Another One, ilo goma nadhani itakuwa unalifahamu vyema. Sasa RICKROSS basi anafanana na DJ Khaled kimwili tu, lakini sio kisura na kirangi, wanafanana kimwili. Sasa huyu RICKROSS na hichi kitumbo chake hichi, kitambo wakati akiwa yupo na hichi kitumbo, si eti kitumbo cha mimba, ni yani tumbo kubwa tu, kama la Baba Levo vile. Sasa kitambo akiwa hana hela pale ndo alikuwa anajitafuta. Alikuwa na hichi kitumbo ama hichi kitambi. Sasa mademu alikuwa anamkataa. Unajua mademu wengine huwa hawapendi mtu fulani ambaye ana kitambi lakini hana hela. Mademu wanataka mtu ana kitambi lakini ana hela. Sio mademu wote bali mademu wengi. Nadhani uweze kunielewa hapo, nataka unielewe. Sio mademu wote lakini mademu wengi. Sasa RICKROSS kila akijaribu kucheki pisi kali basi ilikuwa zinamkataa sababu ya kitambi. Lakini alijaribu kutafuta hela, mambo alikuwa ni magumu magumu, lakini kupitia mziki aliweza kutoboa kupata hela. Nadhani pengine unaweza kuwa unajiuliza kwani RICKROSS alitajirika kivipi? Ni kupitia mziki. Unajua RICKROSS alikuwa akipiga ma hit song hapo zamani. Tukiongelea zama za RICKROSS basi ni zama za 50 Cent huko. RICKROSS mwenyewe akina 50 Cent, akina Akon, ngoma kama hizo, It's Your Birthday, Go Show Them, unaona nyimbo, yani nyimbo zile ma hip hop ya zamani. Sasa alikuwa anapiga hela hadi akaja kuimba na jamaa anajulikanaje hawa wa jamaa fulani wa Nigeria, P Square. Inajua nyimbo fulani inajulikana kama vile Onyinye. Yani RICKROSS alikuwa ni moto sana, akaweza kuitwa Nigeria pale show ya pesa nyingi. Yani kitambo alikuwa ni moto, sasa hivi unajua ameretire, ni ma legend akina Snoop Dogg hao ni ma legend. Lakini licha ya kwamba wameweza kuretire kimuziki, lakini wakipiga show, ukimhitaji show basi anajaza hadi uwanja mpaka watu wanashangaa vipi. Kama juzi tu kulikuwa na show fulani ya huyu Akon na kiwanja kizima kilijaa hadi Donnie Yen mwenyewe aliweza kuhudhuria pale kwenye ile show. Sasa ni wasanii wa zamani lakini bado mpaka sasa wanaendelea kukubalika hawa wasanii, ikiwemo huyu jamaa ambaye anajulikana kama vile RICKROSS. Sasa ameweza kutajirika. Baada ya kutajirika sasa pieces zikaanza kumkubali kinomanoma, na kupitia Instagram account yake kwenye story pale akaweza kuandika kitambo kabla hajapata hela. Mademu alikuwa anakataa, wanamkataa alivyokuwa na tumbo kubwa, lakini sasa hivi tokea apate hela kila demu akimtaka hajawahi kataa, na pia anasema hajawahi sikia demu yote akimwambia kuwa yeye ana tumbo kubwa ama tumbo baya ambalo ni kubwa ama tumbo kubwa ambalo ni baya. Anasema RICKROSS anatuambia kwamba hajawahi sikia demu yote akisema mambo kama hayo, lakini sasa hivi pisi yoyote akihitaji basi lazima iweze kuitika. Bwana, kwa hiyo RICKROSS anachotushauri hapa ni kwamba tuweze kutafuta hela. Nadhani umeweza kusikia ushauri wa msanii RICKROSS. Basi pitia hapo kwenye comment section, dondosha comment, alafu nipatie like, subscribe, pia share. Usisahau kushare kwa washikaji zako na marafiki zako.